Siku ya pili ya msururu wa kampeni za Azimio la Umoja. Leo muungano huu unajinadi katika kaunti za Kisii na Nyamira. Kinara wa ODM Raila Odinga alipigia debe anayopigania kwa wakazi wa jamii ya Bagusi. Odinga ni mwingi wa matumaini kuwa eneo hili litasalia nyuma yake kwa mara nyingine na wenyeji watampigia kura kwa wingi. Kulingana na Odinga, masuala ya bei ghali ya mbolea, bei ya kahawa na majani chai isiyoridhisha yatakuwa mambo ya kuzikwa kwa kaburi la sahau kwa wakulima.
Na mimi naamini tarehe 9 mwezi wa 8 ni round moja, baba anashinda.
Ahadi hizo amepangia kutimiza katika siku 100 za kwanza uongozini endapo atashinda uchaguzi wa Agosti 9.
Yale ambayo imebaki, hiyo kazi itaanza mara moja baba akiingia kule ndani, na mtahesabu na mimi siku ya kwanza mpaka siku ya 100. Your future is only guaranteed with Raila Amolo Odinga.
Odinga aliyefanya mikutano kadhaa kando kando mabarabara anapania kuongeza pesa kwa serikali za ugatuzi na kutatua shida ya msongamano wa watu eneo la Kisii.
Tutaleta pesa mingi hapa chini kutoka 15 mpaka zaidi ya 35.
Kuhusu wapinzani wake,
Sasa ile wanaingia nyembamba kama sindano, kutoka huko umefura kama kupe. Unajua hawa watu.
Wewe Ruto, hujafikisha kura na kiwango ya kuongea na baba. Lika yako ni tongi hapa.
Kaunti za Kisii na Nyamira zina zaidi ya wapiga kura 800,000. Martin Opio, K24 TV.